Hello, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, karibu kwenye kipindi chako cha RUMIX ambacho kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira ya saa 7 kamili za mchana. Leo utakuwa nami mtangazaji wako Imelda Bahati na nyuma ya kamera atakuwepo Jerome Sinkiyumva. Leo nimekuandalia mada inayosema hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Leo tunaelekea moja kwa moja kwa mjasiriamali anayejihusisha na uuzaji wa uji. Upate huyu ni mjasiriamali anayejihusisha na uuzaji wa uji hapa stendi Rusumo. Mama za asubuhi.
Salama.
Uhali gani?
Nzuri.
Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Suzana Ludoviko.
Kutokana na hii biashara yako unapitia changamoto gani mamangu?
Yaani changamoto ninayoipitia, kuna kipindi napika uji, naenda kuuza, inakosa soko, nairudisha nyumbani, tunayatumia kwenye matumizi ya nyumbani. Kuna pengine tunaenda kuuza uji, uji nikiuza vikombe vinapotea, narudi tena kununua vikombe vingine.
Unawezaje kumanage majukumu ya uuzaji uji na kukea familia, yani kutunza watoto wako nyumbani?
Yaani hii uji imenisaidia sana, maana watoto wamesoma sekondari, wamemaliza, wakaingia form 6. Sasa hivi anaendelea na masomo, mtoto wangu yuko vizuri, na ninamuomba Mungu anisaidie katika kazi ninayoifanya, wanangu waendelee kusoma kwa malengo yao ya baadaye. Na imejihusisha na kuuza uji hii kwa sababu mume wangu ni mgonjwa, anaumwa, hawezi tena. Nahudumia mume wangu, nahudumia na watoto wangu vizuri sana, na kazi inaendelea, matumizi madogo madogo nayapata. Sina matumizi ya kiwango cha juu, lakini matumizi madogo nayapata.
Unamshauri nini kijana ambaye anaanzisha biashara yake na anashindwa kufikia malengo yake?
Mimi huyo kijana anayeanzisha biashara anashindwa kutimiza malengo yake, na mshauri, ukianzisha biashara usikate tamaa. Ukikosa leo, kesho utapata. Kama mimi nimekaza, nimekaza, nimekaza hadi nimefikia malengo ya kusomesha wanangu na sikukata tamaa. Mume wangu alipolala ndani sikukata tamaa ya kwamba mume wangu anaumwa na mimi nifanyeje au nikimbie nimwache ndani. Nimemuuguza miaka 3 yote amelala ndani, na watoto nimesomesha, wamemaliza sekondari, akaingia form 5, ameingia form 6 mwaka huu, mwakana na maliza. Kwa hiyo vijana na washauri, mnapoanzisha kazi, kaa kidete na kazi yako kwa kutumia muda wako vizuri.
Okay, mtazamaji wa DTTV, kama ilivyotangulia kusema, huyu mama ameweza kueleza changamoto anazokumbana nazo kwenye maisha yake. Analea familia, analea mume, isitoshe pia anasomesha watoto wake. Mtazamaji wa DTTV, kama nilivyotangulia kusema, hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Basi twende moja kwa moja kwa dada anayejihusisha na ufuaji nguo, yani udobi, upate kufahamu machache anayoyapitia. Dada za asubuhi.
Salama.
Uhali gani?
Salama tu.
Dada yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Happiness Etienne.
Dada, unawezaje kumanage majukumu yako ya hapa kazini na nyumbani?
Nafanya tu kutegemeana na maisha yangu nilionayo. Kuna muda wa kuwepo kazini na muda wa kuwepo nyumbani.
Okay. Hivi tangu uanze kufanya hii kazi, kwa sasa una muda gani upo nayo hii kazi?
Nina miaka 2.5.
Kutokana na muda wa miaka 2.5 umepitia changamoto zipi dada yake kwenye hii safari ya kazi yako?
Changamoto nyingi sana lakini ndo hivyo.
Unaweza ukanipa mfano wa changamoto unazozipitia kwenye hii kazi?
Changamoto zipo, changamoto haziwezi kukosa kwenye kazi.
Ndio tunafahamu. Unaweza kunitolea mfano mmoja wa changamoto?
Hii kazi yangu, mfano unaweza ukafulia mtu nguo akachukua bila kukulipa, hizo na zenyewe ni changamoto. Changamoto zingine, yani changamoto ni nyingi tu, tena nyingi sana, sema tu basi, sio mambo ya kuongea.
Okay. Unamshauri nini kijana ambaye anaanzisha biashara halafu anashindwa kufanikiwa malengo yake kutokana tu na changamoto anazokutana nazo, anaacha kufanya kazi yake?
Namshauri kwamba apambane kwa sababu kila kazi na changamoto yake, lakini natakiwa upambane tu, usikate tamaa.
Okay. Dada yake, tangu umeanza kufanya hii kazi, unaweza kuwekeza hata sehemu kidogo ya akiba ya baadaye?
Ndio.
Kwa mfano umeweza kuwekeza wewe nini rafiki yangu?
Yaani mimi kama hapa mimi nina watoto watatu. Hao watoto wote mimi ndo nasomesha. Kwa hiyo hii kazi, kupitia hii kazi nasomesha nini watoto wangu. Pamoja na kuwatunza kila kitu, mahitaji yote kupitia kazi hii.
Mtazamaji wa DTTV, kama nilivyotangulia kusema, hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Leo nakutana na mjasiriamali anayejihusisha na uuzaji wa mashuka. Braza Bale, unaitwa nani?
Salama. Kwa jina naitwa Charles Mwita Chacha.
Kutokana na hii biashara yako, una muda gani mpaka sasa hizi?
Sasa hivi na miaka kama 3 hivi najishughulisha na hizi kazi zangu.
Okay, unapitia changamoto gani kwenye hii biashara yako kutoka muda ulioanza mpaka sasa hizi?
Changamoto ni kubwa, ni ambapo nakutana na wateja wanakuambia wakopeshe mali, afu mwisho wa siku ufuate hela. Kwa hiyo ukiwakopesha unakuwa unajikuta huna hela ya kuchukulia mali nyingine. Na changamoto kulingana na kazi zilizopo, yani unakuta watu hawana hela, ndio hivyo yani.
Huwa unatumia njia gani mbadala kuhakikisha familia yako maisha yanasonga mbele?
Njia mbadala haipo, ni kufanya biashara kama hizi hizi. Ukikutana na wateja ndio hivyo, Mungu amebless fresh tu.
Unamshauri nini kijana ambaye anaanzisha biashara afu na biashara yake anashindwa kufikia malengo aliyojipangia?
Kijana ambaye anaanza biashara inategemeana sasa na biashara anayoianza, alafu na uweledi alionao kwenye kazi. Kama ndio kuanza atakutana na changamoto ngumu, lakini ndio akubaliane nazo hizo changamoto. Akija kukutana nazo fresh tu apambane, yani Mungu amsaidie, ndio hivyo.
Je, kutokana na hii biashara ulionayo unaweza kuwekeza?
Kuwekeza naweza kuwekeza kulingana na malengo nilionayo.
Unaweza kunipa mfano wa kitu ulichoweza kuwekeza?
Mfano wa kitu ambacho nishawahi kuwekeza. Mfano wa kitu ambacho nishawahi kuwekeza ni ninunua kiwanja.
Mtazamaji wa DTTV, kama nilivyotangulia kusema, Blaza akaweza kueleza machache anaokutana nao kwenye biashara yake, na hivi sasa ameweza kununua hadi kiwanja kutokana na hii biashara anayotembeza nguo, mashuka. Mtazamaji wetu wa DTTV, ulikuwa nami mtangazaji wako Imelda Bahati kwenye kipindi cha RUMIX. Leo nakuacha na kauli mbiu inayosema hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Na kusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.